How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Televisheni inatangaza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo ni ipi? Hii hapa ni utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo. Katika sehemu ya nusu ya kwanza ya wiki, siku nyingi zitakuwa na jua, ingawa pengine kutakuwa na mawingu hapa na pale. Katika sehemu ya nusu ya pili ya wiki, yamkini mawingu inadhaniwa kutandaa na kutakuwa na sehemu zitakazopata mvua. Katikati ya wiki, wakati hali ya anga itakapoanza kuvugavuga, kutakuwa na sehemu ambapo italipuka. Kipimo cha juu cha joto itakuwa sawa na ile ya wastani wa mwaka na itapanda hadi kiwango cha karibu digrii 20 katika nusu ya kwanza ya wiki. Lakini baadaye katika wiki itakuwa chini ya wastani wa mwaka na itakuwa digrii 18 kutoka kwa 15. Kipimo cha chini cha joto itaendelea kuwa digrii 7 hadi 8, ambayo ni chini kidogo kushinda ile ya kawaida. Itakuwa Jumapili ya jua kesho na itakuwa hali timilifu ya anga kwa likizo. Utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo ni ipi? Televisheni inatangaza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo ni ipi? Hii hapa ni utabiri wa hali ya anga ya wiki ijayo. Katika sehemu ya nusu ya kwanza ya wiki, siku nyingi zitakuwa na jua, ingawa pengine kutakuwa na mawingu hapa na pale. Katika sehemu ya nusu ya pili ya wiki, yamkini mawingu inadhaniwa kutandaa na kutakuwa na sehemu zitakazopata mvua. Katikati ya wiki, wakati hali ya anga itakapoanza kuvugavuga, kutakuwa na sehemu ambapo italipuka. Kipimo cha juu cha joto itakuwa sawa na ile ya wastani wa mwaka na itapanda hadi kiwango cha karibu digrii 20 katika nusu ya kwanza ya wiki. Lakini baadaye katika wiki itakuwa chini ya wastani wa mwaka na itakuwa digrii 18 kutoka kwa 15. Kipimo cha chini cha joto itaendelea kuwa digrii 7 hadi 8, ambayo ni chini kidogo kushinda ile ya kawaida. Itakuwa Jumapili ya jua kesho na itakuwa hali timilifu ya anga kwa likizo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.